Kwanza hiyo miwani sio miwani yangu hiyo.
Ya kwangu.
Okay, ni moja kati ya video ina trend katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha star wa muziki Harmonize akiwa nchini Zanzibar, lakini pia ni moja kati ya video ambayo imekuwa ikihusisha masuala mengi sana, wakahisi kwamba Harmonize basi huwa ni mtu ambaye ni mchumi sana, mtu ambaye hahitaji mtu mwingine atumie kifaa chake, ni mtu ambaye hahitaji pesa yake ipotee hivi hivi, lakini sio kivyo, kwa sababu mwanzoni kabisa alikuwa anaulizia vitu vyake. Mfano aliulizia hiyo miwani, kwa sababu miwani ndio miwani ambayo alikuwa ameenda kwa ajili ya kushuti, kwenda kushuti nayo. Kwa hiyo ikabidi agundue na kuweza kupata uhakika, je, miwani hiyo bado anayo au hana? Kwa sababu kunapoenda kwenye seti kuna mambo mengi. Kwenye seti kuna vitu, mfano unakuta umepangilia nguo zako kwa ajili ya seti fulani, unakuta umepangilia nguo fulani kwa ajili ya seti fulani, na ndio maana basi akaanza kuulizia miwani yake na kuweza basi kugundua kwamba ipo au haipo. Hiyo ni moja kati ya video ambayo ilikuwa inawafanya watu wengi kumshutumu na kusema kwamba jamaa huyu ni bonge moja la mtu ambaye ni baili sana, tofauti na mastaa wengine, mfano kama Diamond Platnumz, Rayvanny, Alikiba, lakini sio kweli. Mfano nikupe ushahidi kidogo. Kuna video ilikuwa inashutiwa kwenye uwanja wa ndege ambapo video hiyo ilikuwa inamhusisha Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka ilikuwa ni Tetema. Video hiyo baada ya hapo waligombania mpaka cheni ambayo ilikuwa ni cheni ya dance. Kwa hiyo utapata majibu kwamba kitu hicho kinawezekana pia kwa mtu yoyote yule. Basi bana, mimi sitakuwa na zaidi ya kuambia huu. Bye bye for now.